Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Akifanya kitu kizuri, of course ni kitu kizuri, lazima kisifiwe na lazima kipongezwe na kipewe hongera zake kutokana na misha ambazo zinazo kinachofanyika, hiyo kitu ni kitu kizuri. Ngoja nikuwekee uwiano sambamba ambao wewe huenda ukaujui. Diamond Platnumz ametumia page yake ya Instagram kumpongeza Mnyamwezi Harmonize baada ya show yake ya Mwanza kufanyika vyema, na ukubwa wa hii show ilikuwa na wadau wengi sana ambao walikuja kushuhudia hiyo show. Watu walilipa kiingilio cha kutosha na ndani yake hivi ndio show ilivyokuwa. So chukua muda wako wewe kuendelea kupata matukio makali makali kupitia kwenye GQTV online kwa more exclusive na full details zote ambazo zinadondoka hapa bana. So chukua time yako bana, usisahau kugonga like na kuacha comment yako bila kunicheki GQTV online bana. Mimi napita na comment yako bila na kucheki vizuri tu kwa kuzingatia weledi wetu wa kazi. So pita na comment yako hapo chini, endelea kushuhudia hapa matukio ambayo yaliyojiri kwenye show ya Mnyamwezi Harmonize, na Diamond Platnumz amempongeza sana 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 na anadai ya kuwa hajafanya kosa wala hakufanya makosa yani hakufanya makosa kumregister WCB Wasafi ndani ya kampuni ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anajivunia sana kuwa na msanii kama huyo mwenye nidhamu za kutosha na full respect na kazi pia anajali kazi yake. Of course baada ya kuwa na Harmonize this time anapewa blessings za kutosha sana na Diamond Platnumz. Bana, ni msanii pekee ambaye anapendwa sana. Of course watu wanaongea hivyo kwamba Harmonize anapata shavu la kutosha kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz of course anapenda mtu ambaye ana work hard, work hard, so kesi au sio bana? So pita na comment yako below.